Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tupo katika kuelimishana silsila darsa zetu za tiba, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo insha Allah nitakuelezea dawa au tiba ya mwanamke ambaye period yake haikatiki, yani damu yake ya hedhi haikatiki. Katika sheria ya dini ya Kiislamu, damu ya hedhi ya mwanamke ni siku 3, wengine siku 5, wengine siku 7, wengine siku 10, mwisho ni siku 15. Fiqhi na sheria ya dini ya Kiislamu imeweka damu ya hedhi ya mwanamke mwisho kutoka kwake ni siku 15. Zikizidi siku 15 bado mwanamke akawa anatoka na hedhi, anapata siku zake, basi tambua kama hiyo ni damu ya ugonjwa. Wewe unatakiwa ufanye tiba na ufanye dua ili maradhi yako haya yakuondoke. Kwa mwanamke katika sheria ya dini ya Kiislamu, hedhi kitaalamu inatakiwa itoke mwisho siku 15. Ina maana siku 15 kushuka chini, ukiwa unapata hedhi zako vizuri, wewe huna tatizo. Lakini zikipita zaidi ya siku 15 kuendelea mbele, maana hiyo inakuwa ni damu ya istihadha, ni damu ya ugonjwa. Kwa cha kufanya sasa, lazima ufanywe tiba, na tiba yake ni nzuri ambayo Mtume Muhammad katuelekeza na ulama wote wametuelekeza. Inshallah, ukiwa una tatizo kama hilo au kama shoga yako ana tatizo kama hilo, basi nenda katafute komamanga. Ukishapata komamanga lile, yale magamba yake ya nje magumu, kwa sababu kuna magamba ya ndani mepesi na kuna magamba ya nje magumu. Sasa yale magamba ya nje magumu yale yachukue, nenda kayaanike juani mpaka yawe makavu. Yakishakuwa makavu maganda yale yasage kwenye blender upate unga. Kwa utakuwa ni unga wa maganda ya komamanga. Ukishapata ule unga wake sasa, chota kijiko chako kimoja cha kulia kile kikubwa, tia kwenye kikombe chako cha uji, kisha koroga, kunywa kwa siku mara 3. Asubuhi kikombe kimoja, mchana kikombe kimoja na usiku kikombe kimoja, kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tatizo lako la kuwa period yako haikatiki basi litaondoka. Kwa siku 15 zikizidi inakuwa ni damu ya ugonjwa. Kachukue komamanga bichi, kisha yale maganda yake ya nje yaanike. Ukishaanika yakishakuwa makavu yasage yale maganda yake upate unga. Kisha ule unga wake chota kijiko kimoja, katie kwenye kikombe chako cha uji, kisha koroga, kunywa kutwa mara 3. Asubuhi kikombe kimoja, mchana kikombe kimoja, usiku kikombe kimoja. Hufanyi dua yoyote. Kwa uwezo wa Allah, ndani ya siku 7 mpaka siku 14 utaona mabadiliko yako na Allah atakufanyia shifa inshallah. Nenda kafanya hivyo kwa uwezo wa Allah, na watu wengi wameshafanya, lakini pia wameshafanikiwa matatizo yao. Lakini pia ukiwa bado hujafanikiwa tatizo lako, itabidi ufanywe dua kwanza, ufanywe kisomo, kisha upewe dawa za kuondosha tatizo lako. Inshallah, hii ni dawa ya mwanamke ambaye period yake haikatiki. Na ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp ili upate faida kubwa kama hizi, nitumie SMS kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59 ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.